Mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, Askofu Emmaus Mwamakula amemshauri na kumtaka kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Yeriko Nyerere kujitokeza hadharani kuomba msamaha sambamba na kufuta kauli yake aliyoitoa siku za hivi karibuni akidai kuwa Freeman Mbowe ni Alfa na Omega ndani ya chama hicho. Yeriko Nyerere ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa alitoa kauli hiyo tata wakati wa mdahalo ulioandaliwa na kituo cha runinga cha Star TV kupitia kipindi cha Medani za Siasa kinachoongozwa na Chief Odemba kilichofanyika siku chache zilizopita, ambapo kulikuwa na mdahalo wa wapambe wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, huku mvutano mkubwa ukiwa kati ya timu Mbowe na timu Lissu. Kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii ikiwemo Facebook ya Askofu Mwamakula, licha ya kumshauri na kumkanya Yeriko Nyerere, lakini pia amemshauri na kumtaka Freeman Mbowe kujitokeza hadharani kumkanya Yeriko na kujitenga na matamshi hayo. Kupitia chapisho hilo, askofu huyo ameandika hivi: Wakati wa utawala wa Magufuli, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania, iliibuka tabia ya baadhi ya viongozi wa CCM, Chama cha Mapinduzi na serikali kumtaja kwa majina au hadhi iliyobeba utukufu wa Mungu. Wapo waliomtaja kama Masihi na wapo walioteleza na kutaja Mungu badala ya kusema Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni bahati mbaya muhusika hakutambua hatari hiyo, kwa hiyo pia hakuweza kuwasahihisha hadharani. Askofu Mwamakula aliandika hivyo huku akimuonya Yeriko Nyerere kujitokeza hadharani na kuifuta kauli yake ya kusema kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe ni Alfa na Omega, kwani Alfa na Omega anatambulika kuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake na imeandikwa katika vitabu vitakatifu vya Biblia pamoja na vitabu vingine. Hii ni News Updates, tumechangamka.